Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, tumerejea hapa tena kwa ajili ya kupitia magazeti ambayo yametufikia studio kwa siku ya leo, na nina gazeti la Mwananchi, Nipashe, Majira, Habari Leo, Mtanzania, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Na kwa ujumla magazeti yote haya ndani ya ukurasa wa mbele habari kuu ni kuhusiana na corona, na kila gazeti kwa namna yake limeandika tahadhari, dalili zake na nini unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama utafanikiwa kununua moja ya magazeti haya yote yaliyotufikia hapa, basi unaweza kupata elimu juu ya corona, namna ya kujikinga pamoja na dalili zake. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu ni ukweli kuhusu corona. Wataalamu waondoa hofu wananchi, wasema wengi wanaugua wanapona. Usafiri wa umma watajwa bado changamoto kuzuia maambukizi. Na walioambukizwa sasa watatu, vyuo vikuu navyo vyafungwa. Na katika sehemu ya michezo, klabu za valia njuga corona, vikwazo 9 vya malengo Sadik. Ukurasa wa 6, taarifa ya dharura ya afya kwa umma, jiepushe na hofu kubwa kama hauko hatarini. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hofu inaanza kutanda miongoni mwetu sisi wa Tanzania, ni kwamba kuna maelezo hapa mazuri ya kuwepo kwa taarifa nyingi za upotoshaji juu ya ugonjwa huo, na hivyo kuwaondoa hofu wale ambao wanahisi hata ukipata mafua kidogo basi wewe tayari una corona. La hasha, lakini tahadhari ni muhimu sana kuendelea kuchukua tahadhari. Kesi inasema Zitto aruka kiunzi, sasa ruhusa kumshtaki rais. Habari kamili ni ukurasa wa 6. Serikali yashindwa kuwasilisha jalada kortini kesi ya Lissu. Habari kamili ni ukurasa wa 6 vile vile. Uchaguzi mkuu 2020, uchaguzi wa mwaka 1970 waja na sura mpya, Mwinyi apewa wizara. Habari kamili ni ukurasa wa 8. Ukurasa wa mwisho gazeti la Mwananchi, klabu za valia njuga Corona ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa, kutoka katika ukurasa wa kwanza. Ubingwa Liverpool njia panda England. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, sasa ni gazeti la Nipashe. Habari kuu, makali corona yazidi kung'ata, wagonjwa wafikia watatu, BAKWATA yatoa maagizo mazito, vyuo vikuu vyafungwa, Zanzibar yafunga shule na madrasa. Maalim Seif aeleza Lowassa alivyovunja moyo wapinzani. Habari kamili ni ukurasa wa 4. Waziri aagiza idadi abiria wa kusimama mwendo kasi. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Lakini pia ukurasa wa 4, Lissu ataja vikwazo kurejea. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe, habari za michezo ni Sven kilicho asema kilichobaki Simba ni rekodi tu, wamaliza hesabu za ubingwa. TFF yasema ligi kuu sasa kuchezwa bila mashabiki. Na Ndairagije anasema corona imetibua mipango Stars. Na huu ni ukurasa mbele gazeti la Nipashe. Na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira, corona yathibitishwa Dar, Arusha na Zanzibar. Serikali yavifungia vyuo vyote. Majaliwa awatoa hofu wananchi, awataka waendelee na kazi, aagiza huduma dukani, sokoni, usafiri ziendelee kwa amani. BAKWATA yaagiza madrasa zote zifungwe. Mgonjwa Arusha aomba radhi. KKT yatoa maagizo matano kwa waumini. Na wananchi 26 wanahofiwa kukutana na Isabella waendelea kuchunguzwa. Waziri walinzi wajeruhiwa na fisi wakiwa lindoni mgodini. Na Majaliwa asema Sadiki tuendelee kupaza sauti, Zimbabwe iondolewe vikwazo. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 3. Kanyasu aingilia kati wawekezaji kunyimwa vibali kusafirisha sampuli ya sumu za nyoka. Habari kamili ni ukurasa wa 2. Mahakama yashindwa kusikiliza maombi ya wadhamini wa Lissu. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Majira limeandika tambua dalili za corona ama COVID-19, ambapo wametaja kuna homa, kikohozi, kuwashwa koo na kuishiwa pumzi. Wahi kituo cha afya kuokoa maisha ya wanaokuzunguka. Ukurasa wa mwisho gazeti la Majira, mechi ligi kuu bara sasa kuchezwa bila mashabiki, timu za vunja kambi rasmi kuhofia maambukizi, Kidao afafanua kuhusu bingwa.
Ukurasa wa mwisho gazeti, ukurasa wa mbele gazeti la Majira ndivyo lilivyoandika, na huu ni ukurasa wa mwisho gazeti la Majira. Gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, habari kuu katika gazeti hili ni Corona, ambapo waziri mkuu afunga vyuo vikuu na kati, aagiza usafiri wa mabasi kudhibitiwa. Isabela waomba radhi wa Tanzania. Mufti aagiza madrasa zote nchini kufungwa. TTCL yafanikisha mkutano SADC kwa video conference, na msajili abaini madudu hesabu vyama vya siasa. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Na pia kuna jinsi ya kujikinga na virusi vya Corona. Kama nilivyokuambia, magazeti yote haya yameandika namna ya kujikinga pamoja na dalili. Kwa hiyo ukipata gazeti lolote hapa uko katika namna pekee ya kupata taarifa sahihi ya namna ya ugonjwa wa Corona ulivyo na namna bora ya wewe kujikinga. Ukurasa wa mwisho, ligi kuchezwa bila mashabiki na vyama michezo vyatekeleza agizo. Wachezaji wa Yanga Sports Club wapewa mazoezi binafsi. Minaj alamba mkwanja mnene. Habari kamili ni ukurasa wa 21. Hizo ni katika habari za burudani. Ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo pamoja na ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo. Nikishika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo, habari kuu ni tahadhari Corona. Waziri mkuu atangaza wagonjwa wapya wawili, wote ni raia wa kigeni. Sampuli 27 zapelekwa maabara. Mufti Zuberi atangaza kufungwa kwa madrasa zote nchini. Na Zungu asema kufunga kiwanda kunusuru mazingira si kipaumbele. Habari kamili ni ukurasa wa 5. Na magonjwa yasiyo na kuambukiza yaongezeka. Habari kamili ni ukurasa wa 10. Mchezaji mwingine Juventus apata Corona. Habari kamili ni ukurasa wa 23. Zitto aomba nafuu ya mahakama. Habari ikiendelea katika ukurasa wa 4. Na kama nilivyosema mbele pia kuna tahadhari zote za kuchukua kuhusiana na ugonjwa wa Corona. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania, wachezaji ligi kuu kupimwa Corona. Habari hii ukurasa huu wa mwisho. Corona ya warudisha wachezaji Yanga majumbani, na ni wachezaji wote pia wa timu zote licha ya Yanga. Na producer wa Cardi B akutwa na Corona. Habari kamili ni ukurasa wa 21. Ukurasa mbele gazeti la Mtanzania ndivyo lilivyoandika, pamoja na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania. Nikikamata gazeti la Bingwa, Yanga ya nasa striker katili, Ndayiragije ampeleka makapu Simba, Mo Dewji hataki mchezo, ataka apelekewe faili la majina ya kusajili fasta. Sven awataja wawili, kazi ipo Msimbazi. Ubingwa Simba Sport Club upo hapa. Durant akutwa na Corona NBA, ni habari ikiendelea katika ukurasa wa 16. Manula, Nado, Zenso, Eymael watoa neno Corona, habari kamili ni ukurasa wa 8 mpaka wa 9. Na ukurasa wa mwisho wanazingua Arsenal waijia juu Barca kisa Aubameyang. Durant akutwa na Corona NBA, na EPL isipomalizika watapoteza trilioni 7. Ukurasa wa mbele gazeti la Bingwa na ukurasa wa mwisho gazeti la Bingwa. Na nikimalizia na gazeti la Mwanasport, Morrison Nchimbi wako chini ya Morrison pamoja na Nchimbi wako chini ya uangalizi rasmi. Jonas Mkude abwaga manyanga, wakala wake asema kuna mazito. Corona yaishika pabaya Man United, ligi bara sasa bila mashabiki. Huko Ulaya, Marekani, ligi zote kubwa zasimamishwa. Na taarifa ya dharura ya afya kwa umma ni namna ambavyo unaweza kujikinga na Corona. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanasport ni hasara, Corona yaishika pabaya Man United. 1 bilioni ni kiasi cha pesa ambacho Man United imeporomoka thamani. Na ukurasa wa mbele gazeti la Mwanasport ndivyo lilivyoandika, na huu ni ukurasa wa mwisho. Kwa kuangalia magazeti yote karibu yote yameandika kuhusiana na swala zima la Corona, na kuna tahadhari ambazo unaweza ukazichukua na elimu pia unaweza kupata juu ya ugonjwa wa Corona ili kuweza kuondoa hofu miongoni mwetu. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Mtanzania, Bingwa pamoja na Mwanasport na mengine yote ambayo unaweza kukutana nayo, yote yameandika tahadhari juu ya swala zima la corona. Na vile vile usikose kuendelea kufuatilia kituo hichi cha Azam TV, tutaendelea kupata taarifa zaidi na vile vile elimu zaidi kuhusiana na swala zima la corona.